Ya, hiyo ni safari ya Cheki Piano ambayo leo Mauzo Classic TV wamekuja kuitembelea kwa ajili ya kuweza kumwaga densa na mtu ambaye alikuwa anashare kile ambacho yeye anacho kwenye tasnia nzima ya mziki. Ebana, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijoliro Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo tunakuja kupiga story na pia tunakuja kumsindikiza ndugu yetu Cheki Piano ambaye anatoka hapa Nyarugusu na kwenda kuhamia katika mji wa tatu unaitwa USA. Na hapa kuna watu wengi, naona upande wangu wa kushoto ninaye Kaila pia ambaye amekuja kusapoti safari ya ndugu yetu ambaye anaelekea Marekani. Tutakwenda kupiga story chache kuhusiana na kile ambacho yeye alikuwa anakifanya hapa, na pia tutapiga story kuhusiana na dancers ambao anakwenda kuwaacha hapa kwetu kambini Nyarugusu. Cheki Piano, mambo ni gani?
Ni shwari.
Kama kawa?
Da baridi.
Eh bana, tunaona kwamba leo imefika siku ambayo tunakuja kukuaga rasmi. Unawaachaje wenzako madensa?
Da kwanza ni kitu furaha kwangu na pia kwao pia ni furaha.
Okay.
Ila mimi nahuzunika kwa sababu unajua ndugu zangu bwana, unajua tena mazingira ile kitu ile sio ile upendo sana kwa mwingi nini. Kwa ni kitu ambacho kwa nahuzunika sana kwa acha ndugu zangu yani yes.
Yeah.
Nawapenda sana. Yeah, sana kabisa, tena sana. Kwa nipo kuna majonzi pia na furaha. Mix sio humu ndani sio.
Upo kwenye majonzi na pia upo kwenye furaha.
Yes.
Kipi kinakufanya uwe kwenye majonzi na kipi kinakufanya uwe kwenye furaha?
Yes, kwenye majonzi blaza, unajua hawa hapo ni ndugu zangu nimekuwa nao. Yes. Tumefanya nao kazi nyingi sana. Kwa matukio mbalimbali tulikuwa tunapendana kabisa. Yes, siwezi kosa hichi hapa na yeye anacho, lazima nisaidie. Tunatembea sehemu nyingi hata kwa mademu pia tutakuwa tunaenda na washikaji kabisa watembea nini mazingira yale.
Yeah.
Yes, kwa hiyo kitu ile piga zile kumbukumbu zikija kwenye kichwa changu, yeah, nasema si blaza hapa kweli majonzi sana. Sema tu kwenye media hapa sasa hisia, unajua tena.
Huwezi kulia.
Yes.
Eh bana, Cheki Piano anakuambia kwamba kwenye kamera hawezi kulia. Baba Kaila ni mtu ambaye mlikuwa close na hata sehemu ambayo mnafanyia mazoezi mara nyingi alikuwa ni mtu ambaye yupo. Sawa. Na leo unataka kuondoka, unamwambia Baba Kaila kitu gani?
Da. Mimi hapa kwangu kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika hatua kubwa kwa sasa hivi. Kwa ningeomba tu kwake Baba Kaila azidi kuweka vijana vizuri kwa sababu mimi hapa nilikuwa mtu wa kwanza kumpa support. Yes, na nikiwa hata nje huku kwenye media zingine lazima jamani muongelee kwa sababu mtu ambaye nafanya naye kazi kwa naomba kwake kama Baba Kaila ajaribu angalia mazingira madogo yako hapa, watengeneze mazingira nini, kuna vizazi vingi vitakuja. Kwa lazima aweke zile clip sana mtandaoni kwa sababu watu wengi wao wanamuona na wanafuata zile idea zake kwa sababu idea zake ni kali. Kwa hiyo Baba Kaila namkubali sana yeye, azidi kutengeneza vijana.
Okay.
Yes.
Nihamie kwa Baba Kaila. Leo tunakuja kumwaga ndugu yetu. Neno moja kwa upande wake.
Yeah, mi neno ambalo naweza nikaongea kwanza, nime appreciate sana, nimependa, nimefurahi.
Yeah.
Yeah, kuona tuseme kama ndugu au rafiki kutoka kuondoka kwenye nchi ya tatu.
Yeah.
Kwanza ni tuna furaha tena tuna huzuni. Kwa sababu gani? Dogo ni mtu ambaye tumezoeana naye sana na tumefanya kazi naye nyingi sana. Dogo nimemkuza mimi, nimemfundisha mimi, nimemfunda mimi. Sasa leo hii kuniacha hivi na kati ni mtu ambaye tulikuwa tuko Bennett naye kila sehemu, yani hata nje. Maana hapa yani hapa tuna group, nje tena tuna group nyingine ya dance. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye kazi huku na nje ya hapa. Kwa hiyo kama mimi nikibaki kule, akienda nje anaenda kuwasilisha kule, anaendelea na kundi. Mimi nikienda hivi, yeye akibaki huku anaendelea na kundi. Kwa hiyo hapo ni kama vile lazima kwanza nichanganyikiwe kidogo, kwa sababu kama vile ni hivi ameniachia kazi mimi mwenyewe. Yaani ameniachia kazi na kwa nafanya kazi sehemu mbili. Yaani hapo kama vile yani sijaona vizuri yani nafurahi ndio kweli kwa sababu anaondoka, lakini bado akili haijakaa vizuri.
Okay, Cheki Piano kwa upande wako ambao mmekaa muda mrefu, mmeshare vitu vingi. Ni mtu wa design gani?
Cheki Piano nimekaa naye sana takriban hata miaka 5 hata 6 inaweza ikafika.
Yeah.
Yeye ni mtu ambaye kwanza hapendi shobo na mtu. Kama nilivyo mimi na ndo alivyo yeye, kwa sababu yeye alifuata mwenendo wangu yote, yani nyakati zangu zote ndo alikuwa anazifuata.
Okay.
Ukiangalia hata kudensi kwake ni kama mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hapendi, yani kama vile vile tu hapendi dharau.
Hapendi ile yani kujibezi sana na mtu, yani kujifanya fanya kama vile yani anakushobokea, hapana, hapendi. Ila ni mtu ambaye anapenda sana furaha na kuishi na watu vizuri. Yeah, kitu kama
Neno moja kwa mashabiki wenu wa dance ambao leo wanakwenda kumpoteza mtu ambaye, na sio kumpoteza, anatoka kwenda sehemu nyingine na anaacha dancing. Neno moja kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema mashabiki wasife moyo na wasivunjike moyo kwa upande wa mtu mmoja kuondoka. Kwa sababu gani? Hata kama yeye akienda atazidi kufanisi, kwa sababu ameshasema tu kwamba inabidi watoto wengine tena wakuzwe.
Yeah.
Kwa hiyo hata akiwa yuko huko huko kuna wengine wanaweza wakaendelea kukuzwa, hata akifika kula anaweza akakuza wengine. Kwa hiyo ikawa tu ni timu ile ile bado inaendelea. Kwa hiyo mashabiki wasife moyo kwa kuona Cheke Piano ameondoka. Wazidi tu kutusupport na wazidi kumsupport na yeye pia kwa mpaka atakapoenda. Ndio nitakachoambia mashabiki, yani wasife moyo tu kifupi.
Okay. Narudi kwako Cheki Piano, neno moja kwa mashabiki ambao wewe unakwenda kuwaacha na wasanii ambao umefanya nao kazi kwa muda mrefu.
Yes, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata hatua kubwa.
Yeah.
Yeah. Kwa wazidi kufuatilia vipengele vyangu na pia ndugu yangu Baba Kaila wazidi kufuatilia vipengele vyake.
Yeah.
Na TV yetu hii hapa lazima yani wafanye kabisa kitu kikubwa ili wafuatilie kabisa pigo zetu.
Yeah.
Yes, kwa mimi siwezi nikawadondosha. Nawapenda, napenda watu, napenda familia. Napenda vijana, napenda mambo ya michezo.
Okay.
Yes.
Ebane, unyama ni mwingi. Hayo ni machache kwenye yale mengi ambao utakwenda kuyasikia siku ya leo kutoka hapa hapa Mozo Classic TV. Ni mimi Jijolero Silence. Bado sijamaliza. Tunaenda kuangalia baadhi ya watu ambao ni wanandugu, wanafamilia, ili tuweze kushare love kwa mara ya mwisho kumwaga Cheki Piano akiwa anaondoka kwenda USA. Nyuma kamera naye J Modo ambaye ananifanya niendelee kung'ara kila kuitwako leo. E bana, tuzunguke. E bwana, twende sasa ututambulishe Kaila.
Yes.
Asante mwanangu. Wewe ndio utakuwa unanitambulisha.
Unajua bana, nikifika hatua kama hii hapo kuna furahi sana kuwaona ndugu zangu.
Sawa.
Nafurahi sana. Kuna babu mzaa mama yuko hapa.
Sawa.
Yes. Ngoja kwanza usikie hata neno lao. Unajua wakiongea ni vitu muhimu sana.
Sawa sawa. Wewe nionyeshe babu mzaa mama kwa.
Babu.
Babu. Mwabyo ena jambo.
Baba.
Mwabyo asawa.
Ana alembe kabisa.
Mule makala.
Ni makala kabisa.
Sawa, lono suku tomochola kawe tomwambaka Cheki Piano. Abile msanii obile mo ina eno bya bi ina ina no mweto bya muziki watenda bili usiana na yo lelu ikama.
Nashukuru sana imumona kazi cholakana nake ya toshe yalo chalo undo lwa chamulo mutuma bibi mutumi anake malegre kama ya mushika lakini niki umangu kumbo ana na nina furaha ngima hata nonge nacho alomba cholakana nicho lakana na abo nose yamba furaha sana hiyo.
Ndio. Na Cheki Piano obi beno mu mwalama na Cheki Piano manga Cheki Piano ale mtole vile.
Ale unda miziki ale mcheza miziki me oyakele utaratibu ale atulia tana probleme shangwa kama manaso ansukuma nala manu kambi shamuna kama sana bana ake ngapika na bana ake bili vitu bike mbano sinyeta na bana ake nose wali utulivu.
Sawa. Ikambolemo o familia yose malolao.
Ni mushimi tenda niwe nashukuru Mungu lombaka mama atewe ma ete wake mwana bibi ashikala o byale o deja ana matu ale na swakilo ya bula manga lombaka bake bana basangawe ili bibyo na inunge anga bila furaha manga walombaka basanga inabulomba kashimuila manga bane bana bane bana lakini na furaha manga lombaka baita lokandolwa iya.
Ndio. Sawa sawa. Twakanyamanga.
Asante sana.
Ebane, huyo ni babu mzaa mama ambaye ameonyesha furaha ya kile ambacho kimekwenda kujiri siku ya leo. Tunaenda upande mwingine. Nimotenda mpaka Mebembe. Na no tenda no tenda nenu Mebembe. Shishi tende bya Biswahili, Biswahili tuwe Babembe. Aya, check piano, check piano, njoo njoo. Aya. Huyu ambaye tunamwona hapa ni nani?
Ni mama kabisa, ni mama kabisa, mama yake na rafiki yangu, kwa hiyo ni mama.
Aha.
Mimi namkubali, nampenda sana.
Sawa. Ama mwatenda vile?
Yaani mwana wane aya nashikana na menge menge cha manga sana shile mwana wa ondaine manga.
Ninonge nshe na onda mwana wane manga manga nusi. Yani anu nashikana na umbwe aburu manga. Namonete pengo ya ingera wane manga nusi. Mwana wane una onda nabe mwana mtema manga. Oki mwana wane na onde we manga. Aolera mwane. Yani anja ele mwanue mpaka runo rusuku bitwachana nake. Mungabe ewe byangene nimubariki mwana baraka chane chose chingere mwake mweko. Aole o nalembe apate achi angene. Apana opata achi ikaraisha ewe. Apate achi alembe bakyongo ba ondewe. Aonjwe machi manga tu. Mwana wane okyo.
Sawa sawa.
Nabe ewo mbere na Mungu atanguliyewe. Baraka chane chose chisuku ewale. Asante manga rushe mabo onise elewe mate hana.
Rusha mabo ose elwe mate, rusha mabo ose elwe mate. Bana Cheki Piano anapewa baraka na wazee alipotoka. Hapa ni hatua ya mate na baraka. Mate kwetu sisi asili yetu ni baraka.
Asante.
Mungu abarikie obe manga.
Asante mama.
Asante sana.
Asante.
Bana, hizo ni hatua ama twakanya. Hizo ni hatua za baraka ambazo zinatolewa na baadhi ya watu kwenye familia, ikiwepo kutemewa mate kwenye kichwa na mkononi ili mambo yakae vizuri. Tunaendelea na baadhi ya vitu ili kuweka mambo sawa. Kumbuka hii ni Mauzo Classic. Na hao ni baadhi ya madensa wakiweza kucheza baadhi ya ngoma ili kuweza kufurahisha na kusapoti ndugu yao ambaye anaelekea kwenda katika nchi ya tatu ya USA. Kumbuka kwamba Mauzo Classic TV ndo wanakuletea update zote za kijanja na yote ambayo yanajiri. Hivyo usikose kusubscribe, kulike na comment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kila ambacho kinajiri kutoka hapa hapa Mauzo Classic TV. Wajanja tumehamia kipande hii. Tumemwona Kaila, tumemwona Wardi, tumemwona na baadhi ya wengi wengi ambao wote wanafanya dancing, ambao wote wanafanya dancing. Yeah. Na ni muda wa kuelekea departure center ili kwamba tuweze kusafiri au kumsindikiza ndugu yetu ambaye anasafiri Cheki Piano. Yeah, na huyo ni Cheki Piano akifanya pamoja na wenzake kama kuagana hivi. Hiyo ni ngoma ambayo ni special kwa ajili ya kuagana madensa wote. Madensa wote tunagana, akiwepo Kaila, what I do. Ala, ala. Yeah, ni jambo la kupendeza ndugu jamaa na marafiki wakiweza kucelebrate kile ambacho walikuwa wanakifanya, na pia ni hatua kabisa kumwaga, na hapa tunaagana rasmi na Cheki Piano. Tumeagana rasmi, tunaagana rasmi, sherehe ya kumwaga ndugu yetu. Kumepigwa kitu kama bye bye. Ni hatari. Mauzo Classic TV tunakuletea updates zote za kijanja na matukio yote ambayo yanajiri kutoka hapa hapa Nyarugusu. Tunamwaga ndugu yetu Cheki Piano akiwa anaelekea katika nchi ya Marekani, United States of America. Hey, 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 hey. It's terrible. This one is very terrible. Juju. Ala. Ehe, ndakupanda ndege, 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 ndege. Nenda kupanda ndege. Nenda ndege. Nenda.
Bana, hiyo ndo safari ya Chek Piano, na hapa tunatoka mahome tunaelekea departure ambako ndo anakwenda kuanzia safari yake ya kwenda Kasulu kwa ajili ya kuweza kwenda kupanda ndege ya kuelekea Marekani. Hatua ya kwanza itakuwa ni kutoka Kasulu, wanaingia moja kwa moja mpaka Dar es Salaam ambako watapata ndege katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Airport. Bana, huu ndo msafara ambao unamweskoti ndugu yetu, wakiwemo madancers na wengi ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia hapa kwetu. Unajua sometimes mtu akiondoka mna feel sad na mna feel happy kwa wakati mmoja, mnakuwa mna furaha alafu kuna kahuzuni kana kuwepo kwa sababu hatutokuja kukaa tena tukapiga story labda mpaka tukutane kwenye nchi ya Marekani tena. Who knows, nani anajua? E bana, huo ndo msafara umefika sehemu ambao ni departure center ambako watu wanachukua hatua za kwenda Marekani. Watu wote wanachukua hatua za kuanzia hapa. Mwanzo wa safari ya kutoka hapa Nyarugusu ni hii, watu wanaenda United States of America. E bana, ni hatari sana. Oya, geukeni, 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 wapige picha ya kumbukumbu.